Bali ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Jinsi ya kujenga mahusiano yenye amani. Mahusiano bora sio yale yaliyo na migogoro, bali yale yanayojua kutatua migogoro kwa amani. Fanya haya: zungumza bila kushambulia, epuka maneno ya wewe kila siku, badala yake sema ninahisi. Sikiliza kabla ya kujibu, usikimbilie kujitetea. Elewa kwanza anachozungumza mwenzi wako ni nini. Thibiti hasira yako. Hasira ya dakika 5 inaweza kuharibu uhusiano wa miaka 10 iliyopotea. Jifunze kusamehe. Kushika makosa ya zamani huua furaha ya sasa. Tengenezeni muda wa furaha, msiongee matatizo tu. Chekeni, tembeeni, furahieni pamoja. Kumbuka, amani haiji yenyewe, inajengwa kwa makusudi kila siku. Maneno matano yanayojenga mapenzi kila siku. Wakati mwingine mahusiano yanahitaji maneno sahihi tu ili kurudisha furaha. Jaribu kutumia maneno haya mara kwa mara. Asante kwa kila unachofanya. Kuthamini juhudi ndogo huongeza upendo. Najivunia kuwa na wewe. Humfanya mwenza ajisikie wa thamani. Samahani kama nimekosea. Kuomba msamaha huponya moyo haraka sana. Nipo hapa kwa ajili yako. Humjenga mwenza usalama wa kihisia. Na kupenda na kuthamini. Maneno haya hayachoshi kusikika kwenye masikio ya mpenzi wako. Kumbuka, maneno mazuri yanaweza kubadilisha siku mbaya kuwa siku nzuri. Basi kwa leo naomba niishie hapa, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza kila siku tunapoingia darasani. Mungu awabariki sana, nawapenda sana ndugu zanguni, na nawashukuru sana kwa hili. Naomba tuwe pamoja, usisahau kusubscribe, kushare na rafiki yako naye ajifundishe.